Center Tabata Chang'ombe chini ya mtume wa urejesho Peter Nyaga linakuletea ibada za kinabii na maombezi.
Jumapili hii kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Kama una pepo, magonjwa, minyororo ya kifo, kelele.
Katika jina la Yesu.
Siendi, nimesema siendi.
Hakika hii itakuwa ni operesheni maalum ya kufagia ukimwi, fagia kansa, fagia TB, fagia maruani na nguvu zote za giza.
Jumapili hii watu wote mnakaribishwa RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe.
Kwa wale wanaotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo Barakuda, kisha chukua mabasi yanayoelekea Tabata Chang'ombe, hapo hapo kituoni. Nyote mnakaribishwa.
Shalom shalom, mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Naitwa mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga, nabii wa kimataifa kutoka jiji la Dar es Salaam, Tanzania, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Tunasema what God can do, no man can do. Mungu akubariki sana kwa kuchagua kuniangalia kupitia television yako au kupitia mtandao wa kijamii. Niseme ya kwamba kipindi hiki kinaitwa Saa ya Urejesho ambao kimedhaminiwa na kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, Tanzania. Na kipindi cha leo itakuwa ni kipindi ambao kitakuwa kimepepa miujiza ya mtu. Yaani watu wengi wanaenda kufunguliwa uponyaji. Pigia watu simu uambia kwamba mtumwa wa urejesho Dr. Peter Nyaga yuko hewani live, na ningehitaji niweze kufanya maombi maalum hapo nyumbani. Pia wale ambao wanaangalia DVD wakiwa nyumbani, mahali popote walipo, na wakaribisha kabisa kunifuatilia kupitia kipindi hiki Saa ya Urejesho kutoka kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Ukiwa hapa mjini Dar es Salaam, ukichukua magari kutoka eneo lolote iliyoandikwa Tabata Chang'ombe, kanisa liko Tabata Chang'ombe kituoni, pale pale ndipo tunapatikana. Na Jumapili hii tunaipanda kubwa sana. Kila Jumapili tunaipanda kubwa sana, inaitwa Big Sunday. Ni ibada ya miujiza na maajabu, ni ibada ambao haijawahi tokea. Ibada hiyo inafanyika kila Jumapili saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Pia marudio ya ibada hiyo hujirudie kila siku ya Jumatano saa 12 mpaka saa 7 mchana, na kila Ijumaa saa 12 asubuhi mpaka masaa yale ya saa 7 mchana. Kwa hivyo ukikosa Jumapili usikose Jumatano au Ijumaa. Lakini napenda nikukaribisha Jumapili hii ambayo tumejiandaa kuwafungua watu wote waliofungwa, watu waliofungwa. Kuna watu wengi ambao wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na wachawi, wamefungwa na roho za kuzimu. Na ningetaka uniandikie neno nakataa uchawi kwa namba ambayo unaiona katika skrini yako, ni namba 07 65 11 10 11. Nataka sasa hivi ninapoongea uniandikie neno nakataa uchawi, kwa sababu watu wengi wamefungwa na wachawi, na ningetaka nikufungue. Nilipokuwa naomba Mungu akanionyesha watu wengi miguu yao imefungwa na wachawi, na leo nataka nifungue watu wote waliofungwa na majini, watu wote waliofungwa na wachawi. Niandikie neno nakataa uchawi kwa damu ya Yesu, nakataa uchawi kwa damu ya Yesu. Litume kwa namba 0765 11 10 11. Usisahau hii namba ambayo unaiona hapa chini ya television yako, hiyo ndio namba ya kuandika neno nakataa uchawi. Lakini pia baada ya kipindi cha leo nitapokea simu sababu kwa papo, na utapokea unabii wa papo kwa papo. Lakini pia najua kuna watu wanatuangalia wakiwa hapa Dar es Salaam. Kama uko Dar es Salaam, unapoandika neno nakataa uchawi, andika mimi niko Dar es Salaam. Kama uko Mbeya, andika mimi niko Mbeya. Kama uko Iringa, andika mimi niko Iringa. Kama uko Morogoro, andika niko Morogoro. Kama uko Arusha, andika niko Arusha. Kama uko Kenya, andika pia niko Kenya. Kama uko Uganda, andika niko Uganda. Popote ulipo niandikie uko wapi, kwa sababu kuna malaika wangu nitamtuma aweze kukufuatilia mahali ulipo baada ya kipindi hiki. Kwa hivyo mahali popote ulipo, andika mahali unatokea, alafu andika neno nakataa uchawi kwa damu ya Yesu Kristo. Kama wamekuloga, hakika nitakufungua. Na somo la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28. Biblia imeandikwa, Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hii tangazo alikutolewa na mtume, hili tangazo alikutolewa na nabii, hili tangazo alikutolewa na mchungaji wala mwinjilisti wala mtu wa kawaida. Tangazo hili lilitolewa na Yesu Kristo. Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Mpendwa msikilizaji, kuna watu wana mizigo ya magonjwa, kuna watu wana mizigo ya ndoto mbaya, kuna watu wana mizigo, wanapiganishwa na majini, mapepo, mizimu ya ukoo, wana mizigo mbalimbali. Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mtazamaji, ni kitu gani kimekulemea? Yamkini magonjwa, kukosa kazi, kukosa pesa, mambo mbalimbali, mambo ambayo imekusababisha utafute washirikina, mambo imesababisha utafute mchawi, mambo imesababisha utafute wafuga majini wakutatulie, lakini waganga wa kienyeji wakakula mali zako zote. Yesu anatangaza tangazo leo, anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Swali langu ni moja, ungetaka kupumzishwa kutoka kwa laana? Ungetaka kupumzishwa kutoka kwa ndoto mbaya? Ungetaka kupumzishwa? RGC Miracle Center ni kanisa la maombezi ambao tunapumzisha wote waliobeba mizigo. Unajua kwenda kanisa sio tu kwenda kanisa. Kwenda kanisa ni kwenda mahali ambapo unapumzishwa. Unaingia na pepo, pepo linatolewa. Unaingia na ugonjwa, ugonjwa unatolewa. Unaingia na shinda, shinda inatolewa. Na kabla sijaendelea, niandikie neno nakataa uchawi au nakataa magonjwa kwa damu ya Yesu. Litume sasa hivi. Kuna watu 7,000 rebo shakata. Wa kwanza yule ananiangalia hapo nyumbani. Watu 7,000 ninawaona. Kuna mama mmoja ananiangalia yuko Dar es Salaam, na nasikia Bwana akiniambia yuko Chanika. Una uvimbe mkubwa tumboni ambao kitu kinatembea katika tumbo kama mtoto. Hii ni mimba ya kichawi na ipasua by force by fire katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rikebo shindaraba. Kuna mtu mwingine yuko Kigamboni, namuona umepoteza uwezo wa kuona, unasikia vitu vichenga chenga katika macho yako. Narudisha nguvu yako ya kuona by the power of the brand of Jesus. Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, pokea kuona tena. Nasikia kutabiri, nasikia utabiri, nasikia wingu la kinabii limeshuka. Kuna mfanyabiashara unashinda katika ndoa, mnapigana na mke wako, na hivyo unataka kuhama ndani ya taifa uende mbali kwa sababu mke wako amekuwa kero. Leo naponya hiyo ndoa, wala usiondoke, kwa sababu nyota yako ya mafanikio iko Dar es Salaam na utafanikiwa sana. Kabla sijaendelea, andika neno nakataa umaskini, nakataa uchawi kwa damu ya Yesu. Nitume kwa namba 07 65 11 10 11. Namba 07 65 11 10 11. Na ni namba pia unaiona hapa katika screen yako. Hiyo ni namba yangu mimi mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Moja kwa moja sasa nataka nikulete kwa ibada kwanza uone matukio mbalimbali, matukio ya watu waliofunguliwa. Kuna mama mmoja amekuja katika ibada Jumapili iliyopita. Huyu mama alikuwa amepigwa na uchawi wa macho, na Roho Mtakatifu akaniambia nimsafishe uso. Ilikuwa ni mara ya kwanza kumuosha mtu uso, ili uso ajue kwamba kuna siri katika uso. Ina maana katika uso wako unaweza ukafungwa na nguvu za giza. Huyu mama alikuwa amefungwa uso wake na nguvu za giza, uchawi wa ukungu, akawa hawezi kusoma Biblia, hawezi kuona. Lakini Bwana akaniambia msafishe uso wake. Nilipomsafisha tu uso, akaanza kuona. Huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti, ana uwezo wa kufungua macho ya mtu ambaye alikuwa aoni na akaona. Na wewe ambaye una vitu vinatembea kwa macho, Utakuja RGC Miracle Center na nitakufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitakufungua. Kuna watu mmerogwa, wengine ulisalimiana na mtu akachukua nyota yako ya mafanikio, wengine ulisalimiana na mtu akachukua uwezo wako wa kufanikiwa. Sasa unang'ang'ana, una madeni, unapitia hali ngumu ya kimaisha. Yesu aliyefungua mama huyu Jumapili iliyopita ndio Yesu ambaye atakufungua. Na hii Jumapili nitaombea wafanyabiashara wote, wajasiriamali wote, wanafunzi wote, walimu, maaskari, madaktari wote. RGC ndio mahali pekee katika jiji la Dar es Salaam ambao hatubagui dini ya mtu. Uwe wewe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, na ukaribisha ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa jiji la Dar es Salaam. Usikose, usipange kukosa hii Jumapili. Nitapokea watu kutoka mikoa yote ya Tanzania. Jiandae kwa mapema na sasa jiandikishe kupokea unabii. Nataka kutabiri. Ungetaka nikutabirie, nikwambie nyota yako inatumiwa na nani? Ungetaka nikutabirie, nikwambie utatajirika lini? Ungetaka nikwambie utaolewa lini? Ungetaka nikutabirie ufanye biashara gani? Andika neno nyota yangu ing'ae kwa namba 0765111011. Wale wataandika, nitakwambia utafanya nini ufanikiwe, kwa sababu nabii ni mtu anakuambia kesho yako, sio jana yako, kesho yako. Nataka nikwambie ufanye nini ufanikiwe. Sasa kama unaniamini ya kwamba na uwezo wa kubadilisha maisha yako na kukutabiria ukafanikiwa, andika neno nyota yangu ing'ae kwa namba 0765111011. Moja kwa moja, hebu tuangalie matukio haya, tukio la mama huyu na mwingine, alafu narudi. Usiondoke karibu na televisheni yako na utabarikiwa. Amen.
Nabaki na ng'ombe hao watatu tu.
Ulikuwa na ng'ombe wengi.
Nilikuwa na ng'ombe zaidi ya 30 na mama maziwa napeleka jeshini Kigamboni. Sasa hivi sina kitu chochote, kila nikishika hivi nakiona kibaya. Aliniambia wewe mtoto mdogo wewe, ni unanizidi mimi, una nyota tena nzuri. Tangia siku hiyo.
Akasema wewe ni mtoto mdogo, huwezi kumshindi. Kwa hiyo akaua ng'ombe wote, akaua punda wote, akaua mbuzi wote na mbuzi,
Ndio. Akawa punda na mbuzi. Watoto wakizaliwa ukiweka kwenye nani, kwenye kibanda, wanakuja kuwabeba, unakuta watoto wote washaondoka.
anawakwepa.
Ndio.
Sasa huyo ni wa kumwombea mema au apigwe huyu? Wangapi wananipatia kibali nimpige huyu? Wachawi hawataishi. Na Mungu ameniambia kipindi hiki wachawi walio Dar es Salaam na wanyonga moja kwa baada ya mwingine. Sema haleluya. Kanyaga chini, sema leo hakuna uchawi juu yangu. Kanyaga mguu mwingine, sema leo hakuna uganga juu yangu. Inua mikono juu, sema fire. Kwa damu ya Yesu ninafungua mama huyu, narudisha nyota yako ya biashara, kwa sababu unaona kila kitu unakifanya kinaharibika, ni kweli?
Kweli
Alafu wakati mwingine ukiamka unasikia kama miguu imefungwa,
kila kitu mpaka mikono huko, hata nikifanya siwezi.
hata mikono unasikia imefungwa. Mimi ni nabii, hata macho huoni vizuri.
Hata macho sioni, hata karatasi mpaka nione mbali hivi ndo naona, lakini hapa hivi
Naomba maji ya upako, hata karatasi usome vizuri,
siwezi kusoma hata simu mpaka niweke mbali.
mpaka uweke mbali. Sasa nataka nikuonyeshe Mungu hapa RGC anatenda. Fungua. Ninakuosha uso wako mimi mwenyewe kama nabii, ninaondoa uchafu. Natamka hii macho yataona vizuri, na uganga wote uliotubiwa, uchawi wa ukungu uliotubiwa, kuanzia leo nimekusafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ninang'arisha nyota yako, ninatamka nyota yako itang'aa. Popote utaenda, wanadamu watakupatia pesa. In Jesus mighty name. Nini ulikuwa unashindwa kusoma?
Nani hata kitabu siwezi mpaka najua.
Wewe unajua kusoma? Mpatie ile Biblia. Mfungulie kitabu cha Yohana 1. Utasoma sasa hivi. Panguza mikono yako. Mpanguze macho.
Leo nitaosha huyo uso wako katika jina la Yesu Kristo. Naona nyota yako inang'aa na kuondolea ukungu wa kichawi katika jina la Yesu. Nasema naondoa ukungu wa kichawi. Wewe unajua kusoma Kiswahili?
Ndio.
Soma hapa. Pameandikwaje hapa?
Hapa Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu, kuisha mambo. Peleka mbali kidogo, peleka hapa, soma tena.
Yohana Mtakatifu.
Mpaka ukiwa hapo unaona.
Naona.
Mbele ulikuwa huwezi kuona.
Sioni. Sioni.
Wakati nimekuosha macho umesikiaje?
Nasikia kama vitu vinatembea tembea.
Vinatembea kwa macho, ndio umepona milele in Jesus mighty name. Jesus name. Yameisha. Touch. Uponyaji wa papo. Alikuwa hawezi kusoma lakini amesoma. Na wewe leo na uosha uso wako, ukitoka hapo utaona kitu ambacho hujawahi ona. Leta. Amechukuliwa mwisho kule. Mwachie mikono. Roho ya mishukule. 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 Mwinue tena. Rabash. Rabash. Roho ya mishukule. Mwachie. Roho ya mishukule, niangalie. Roho ya mishukule. Wewe. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Jesus mighty name. I set your name. Mungu wangapi hapa? Wangapi?
Saba.
Unafanya nini?
Nataka kumalizia kazi yake.
Mwachie mikono.
Sitoki.
Hautoki.
Sitoki.
Kwa nini? Muko wangapi?
Tuko saba.
Muko saba. Mnaishi ndani yake.
Ndio.
Mna kazi gani huko ndani? Mna kazi gani?
Kazi. Kazi. Ah, sijui. Sijui.
Fire! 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 Achia. Achana naye. Moto. Moto. Moto mtatoka wote sasa. Toka chini, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini. Come on, leta. In the mighty name of Jesus. Toka haraka. Unatoka. Aka. Aka. Total deliverance. Makofi kwa Yesu. Naitwa mtumwa wa urejesho Dr. Peter Nyaga, ni nabii wa kimataifa, napatikana Dar es Salaam, Tabata Chang'ombe. Kanisa liko Tabata Chang'ombe pale kituoni, ambao tumekuandalia ibada kubwa Jumapili hii. Hii Jumapili wa ina mapema kuanzia saa 12 mpaka saa 7 mchana ni ibada ya kinabii. Na ningetaka unapoendelea kuangalia kipindi hiki, pia ita majirani zako, waambie nabii wa Mungu Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center yuko hewani sasa. Wewe unaoniangalia uko Dar es Salaam. Na siku ya leo somo letu linasema, njoo kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Pia siku ya leo ninaona Yesu Kristo akifungua watu, na umeona matukio mbalimbali ndani ya kanisa la RGC Miracle Center. Watu wanaokuja wakiwa wamerogwa wanafunguliwa. Watu wanaokuja wakiwa wamefungwa na uchawi wanafunguliwa. Watu wanaokuja wakiwa wamefungwa na ushirikina pia wanafunguliwa. Kwa nini unateseka na magonjwa? Kwa nini unateseka na mizimu? Kwa nini unateseka? Kuna watu wengi ambao wameibiwa mikono ya biashara. Sikia nikwambie, unaona mikono yangu hii? Nifuatilie vizuri nikufundishe. Kuna kitu kinaitwa mikono ya kawaida kama hii.
Na kuna kitu kinaitwa mikono ya ulimwengu wa roho. Wachawi wanaiba mikono ya mtu ya ulimwengu wa roho, kwa kuwa Biblia imeandikwa tumebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ina maana katika ulimwengu wa roho kuna mikono ya imani ambayo inachukua baraka kutoka ulimwengu wa roho na kuja ulimwengu halisi. Kuna watu wananiangalia, mmeibiwa mikono ya kufanya biashara. Ulikuwa unafanya biashara, lakini sasa biashara unafanya inaisha. Nakumbuka Jumapili iliyopita kuna mwanaume mmoja alikuja katika ibada, ambao alipokuja katika ibada mikono yake ilikuwa imeibiwa. Dalili za mtu aliyeibiwa mikono ni wakati wa ibada unasikia mikono inaanza kutetemeka, mikono inaanza kutetemeka. Hiyo ni dalili ya kuibiwa mikono yako. Kuna watu wameibiwa mikono ya kujenga nyumba. Kuna watu wameibiwa mikono ya kununua kitu, kununua gari. Gari linaendeshwa na mikono. Kuna watu wameibiwa mikono ya kushika pesa, nyota yao ya pesa imeibiwa. Dalili ya kujua hiyo mikono imeibiwa, unafanya kazi inaishia njiani, unafanya biashara inaishia njiani, chochote unakifanya akiendelei. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 8, Biblia inasema, nami nitakupa nguvu ya kuwa tajiri. Nguvu ya kuwa tajiri inapeanwa na Mungu, na pia anaendelea kusema nitabariki kazi ya mikono yako. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji unaonitazama ukiwa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, niandikie mahali unatokea. Andika neno nyota yangu ing'ae, nyota yangu ya mikono ing'ae. Ninaona watu wote, ulisalimiana na mtu, kuna mtu yuko Buguruni, ulisalimia mtu kwa mkono akachukua nyota yako. Kuna mtu yuko Tandika, ulisalimia mganga tu pale, ulimsalimia ndoa ikavunjika. Kuna siri katika kusalimia mtu. Unaweza kuona unakutana na mtu yani anang'ang'ania mkono wako tu aushike, kumbe anataka kukuibia mkono. Kuna watu wameibiwa mikono, na ndio maana unafanya biashara haiendi. Hata watumishi wengine wameibiwa mikono, ndio maana unaombea watu hawaponi. Unaweza kuibiwa mikono. Ulikuwa na pindii, sasa pindii imeisha. Ndugu mtazamaji, ulikuwa na pindii, ulikuwa unafanya biashara zinaenda, sasa hasiendi. Nataka nikutabilie na nitangaze hii Jumapili nitarejesha mikono iliyoibiwa. Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili saa 12 mpaka saa 7, na kila siku ya Jumatano saa 12 mpaka saa 7, na kila siku ya Ijumaa saa 12 asubuhi hadi saa 7. Hizi ni ibada za miujiza, hizi ni ibada za ukombozi, hizi ni ibada zilizojawa na nguvu ya Mungu. Mtazamaji, ukiwa nyumbani au kwa gari yako au kwa ofisi yako, popote ulipo, nataka nirudishe mikono yako. Na Jumapili hii nataka niombee watu wote mnataka kununua magari. Una gari linaharibika mara kwa mara, njoo nikuombee. Nitarejesha gari lako, nitarejesha ndoa yako, nitarejesha afya yako, nitarejesha chochote kilioibiwa. Kitabu cha Yohana 10:10 inasema mwizi anakuja kuiba, anakuja kuharibu, anakuja kuua. Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele tele. Mpendwa mtazamaji, chochote kimeibiwa na kirejesha, chochote kimeibiwa na kirejesha, chochote kimeharibiwa na natamka kitengenezwe upya, na chochote kimekufa, Yesu Kristo anaitwa ufufuo na uzima. Natamka kifufuke right now in the mighty name of Jesus. Wote mlioibiwa nyota ya kuolewa, Jumapili hii nyota ya kuolewa inarudishwa. Wote mlioibiwa nyota ya pesa, Jumapili hii nyota ya pesa inarudishwa. Wote mlioibiwa afya, Jumapili hii afya inarejeshwa. Nitaombea watu wote mlienda kwa mganga wa kienyeji ukawekwa alama katika uso wako, kifua, mikono, miguu, sehemu za siri, ukawekwa alama. Unajua maana ya kuchanjwa? Umewekwa alama ya kichawi. Na kuna watu mumewekwa alama usoni, alama za kukataliwa, alama za kifo. Niandikie neno, navuta alama za kichawi kwa damu ya Yesu. Kuna watu 7,000. Andika neno, navuta alama, navuta alama, navuta alama ya kichawi kwa damu ya Yesu, kwa namba 0765111011. Ndio hii namba ambayo unaiona hapa kwa screen.
Andika neno navuta alama za kichawi. Hii Jumapili nitafuta alama zote, alama zote kwa wanawake, alama zote kwa wanaume. Ni ibada ya dini zote, kabila zote, madhehebu yote, tunakutana RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe, hapa jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Na ninaona watu wote mtaingia ibada hii, hata kama umekufa utafufuka. Hakika what God can do, no man can do. Sasa kuna siri katika mikono. Hebu tuangalie mwanamume huyu alikuja ibada ya wiki iliyopita. Tutaangalia watu watatu kwa pamoja. Wa kwanza ni mwanaume ambaye aliibiwa mikono yake. Nilipokuwa namwombea mikono ilianza kutetemeka. Wa pili ni mwanaume aliibiwa nyota ya ufahamu, akalishwa vitu, alilishwa vitu katika usiku, aliota anakula. Alipokuja katika ibada akaanza kutapika vitu vyeupe, akatapika, macho iko nje, akatapika. Nikamwombea pepo akatoka. Kama uliota ndoto unakula chakula, hiyo ni mikataba ya majini. Kama uliota ndoto unakunywa maji, maana yake umekunywa maji ya maiti. Na kuomba Jumapili hii uje nitoe ilizi tumboni, uje nitoe haya majini. Usawahi ota ndoto unafanya mapenzi, umeolewa na jini mahaba. Usawahi ota ndoto wewe unahesabu hela, maana yake kuna mtu anatumia jini inaitwa chuma ulete kuchuma hela yako. Jumapili hii na kurejeshea nyota yako ya pesa, na rejesha mambo yako. Tutaona hao wanaume watatu pamoja. Huyu mwingine alikuwa ameibiwa, aliota na nyoka. Alipoota tu na nyoka, mambo yake ikaharibika. Nataka nikuonyeshe wanaume watatu ambao Jumapili walifunguliwa ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Andika neno nakataa alama za uchawi, navuta alama za uchawi kwa damu ya Yesu, kwa namba 0765111011, namba 0765111011. What God can do no man can do. Hebu tuangalie hao wanaume katika ibada watatu kwa pamoja, alafu tutarudi tena ili nikuombee. Ita majirani uone maajabu. RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Usikose Jumapili hii. Amen.
Alama za kichawi. In the mighty name of Jesus, Son of God. Hiyo. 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 Come on. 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 Angalia, angalia, angalia mtu wa TV. Unaona mikono kama inang'oka. Amefungwa na mganga wa kienyeji ili anashika hela zote zinaenda. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Nataka kusema fire. Sema fire. Sema fire. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Nafungua hii mikono. Nafungua mkono. Kuanzia leo nafungua nyota yako. Nafungua mafanikio yako. Nafungua mikono yako. Nenda ukafanikiwe. Roho ya simba, angalia. Mtazamaji wangu, angalia hii kitu. Angalia huyo mtu. Angalia. Angalia. Roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba. Hebu msimamishe, hebu msimamishe. Asimame mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Msimamishe, mwachie. Angalia. Msimamishe. Simama. Rabaka, rabasha, rabasha. Huyu yuko kuzimu. Nimtoe nisimtoe? Nimtoe nimtoe? Ndio hiyo. Fire! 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 Muinue. Sema fire! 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 Hebu angalia vitu anatoa. Weka chini. Toa moto hapo kwa miguu. Naenda kera, naenda kera, nabomoa kaburi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe nyoka ulioshika miguu hii na kupiga kwa moto. Hiyo, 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 hiyo. Ndio huyo anakusanya. Kusanya wenzako, kusanya wenzako, kusanya, kusanya, fire, kusanya, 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 kusanya wenzako, kusanya. Mwangalieni vizuri, kusanya, kusanya, wakusanya. Huyo, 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 Mwinue. Mwinue. Huyu ni tajiri anatakiwa kuwa anamiliki mabasi, lakini nyota yake hiyo yote inatumiwa na mtu mwingine. Enyi majini, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Enyi majini, fire, moto, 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 atawapiga wote hapo. Anaweza kuwapiga sasa. Anajaza, anajaza, anajaza. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio. Usimuogope. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Muinue, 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 muinue. Hiyo ngumi ikikuangukia una meno. Hatawaangusha wote. Sema fire. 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 Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. I bind your kingdom. I break your power. In the mighty name of Jesus, Son of God. Nafungua akili, nafungua kiuno, nafungua nguvu zako pia za kiume, nafungua nyota yako ya biashara. Wewe utakuwa tajiri. Mganga wa kienyeji anaanza kusema, huyo mganga wa kienyeji, toa mganga, mtoe, toa nje, toa nje huyo mganga, toa nje, toa nje huyo mganga.
Kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe chini ya mtume wa urejesho Peter Nyaga linakuletea ibada za kinabii na maombezi.
Jumapili hii kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Kama una pepo, magonjwa, minyororo ya kifo, kelele.
Katika jina la Yesu.
Hakika hii itakuwa ni operesheni maalum ya kufagia ukimwi, fagia kansa, fagia TB, fagia maruani na nguvu zote za giza.
Jumapili hii watu wote mnakaribishwa RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe.
Kwa wale wanaotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo Barakuda, kisha chukua mabasi yanayoelekea Tabata Chang'ombe, hapo hapo kituoni. Nyote mnakaribishwa.
Mungu akubariki sana kwa kuangalia matukio na matangazo inayokuelekesha ibada ya kila siku ya Jumapili. Kama Jumapili hii ni ibada ya maajabu ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Pia Mungu akubariki kwa kuangalia matukio ya watu ambao wamefunguliwa. Na sasa ningetaka nikwambie, kama vile nimekusomea kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 ya kwamba shetani anakuja kuiba. Kuna watu wengi wameibiwa, kuna watu wengi ndoa zao zimeibiwa, lakini Yesu Kristo anakuja kurejesha. Pia kuna watu wengi ambao maisha yao imeharibiwa, ndoa zimeharibiwa, biashara zimeharibiwa, maisha yao imeharibiwa. Jumapili hii ya wiki hii ni tadiri na matatizo sugu. Mapepo yasiyojulikana yanapokuja RGC Miracle Center itajulikana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 28 kwa jia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 6, Biblia imeandikwa kwamba na Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni, alipotia katika moto, nyoka akatoka akiwa analewalewa. Mpendwa mtazamaji, unapoingia katika ibada hizi zilizojawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, unapoingia katika ibada hii zilizojawa na nguvu ya Mungu, hakika kama kuna jini, hakika kama kuna uchawi, hakika kama kuna ushirikina, ushirikina utatoka papo kwa papo. Kuna watu wengi wamelogwa, wengine mmetumiwa majini, wengine mmetumiwa mapepo, majini makata, majini maimuna. Unaota unafanya mapenzi, maana yake kuna jini maapa anakutesa. Kwa nini unateseka peke yako? Kwa nini unateswa na nguvu za giza? Kwa nini unateswa na mizimu? Kwa nini unateswa na laana? My Jesus. Wengine mmelaaniwa na wazazi. Ukisoma kitabu cha Nehemia 13 mstari wa 2 inasema, nao walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani, lakini Mungu aligeuza maneno yale kuwa baraka. Mpendwa mtazamaji, nimekuja kupangua, nimekuja kutangaza. Kama kuna mtu amekutamkia laana, na ipandilisha ile laana iwe baraka. Kama kuna mtu amekulaani, kama kuna mtu amekutamkia utakufa, mimi kama nabii nasema hautakufa. Kama kuna mtu alikwambia utakuwa hovyo, wewe hautakuwa hovyo. Kama kuna mtu alikwambia hautawahi olewa, natamka utaolewa. Kama kuna mtu ambaye alisema hautawahi fanikiwa, rebo shaka bosada, natamka utafanikiwa by force by fire. Ninaona watu wanafanikiwa, naona wanawake wanafanikiwa, naona wanawake wafanyabiashara. Ninatabiri kuna wanawake hapa wanaenda kufanikiwa, kuna wanaume wanaenda kufanikiwa. Sasa nataka nikuonyeshe dalili za mtu aliyerogwa. Mungu amenisaidia kuandika vitabu mbalimbali, na hizi vitabu utapata Jumapili RGC. Kuna kitabu cha Nguvu ya Roho Mtakatifu, njoo upate hiki kitabu, kitakusaidia. Kuna kitabu hiki kinaitwa Nguvu ya Wokovu, njoo ukipate Jumapili hii. Kuna kitabu kinaitwa Nguvu ya Neema, The Power of Grace, njoo ukipate Jumapili hii. Kuna kitabu cha Nguvu ya Pesa, njoo ukipate Jumapili hii. Kuna kitabu cha Nguvu ya Roho Mtakatifu, njoo ukipate. Kuna kitabu ya Maombi ya Kumiliki na Kutawala, njoo ukipate. Kuna kitabu cha Kiongozi, njoo ukipate. Vitabu hivi vyote vinapatikana ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Dalili za mtu aliyerogwa. Ukiota ndoto unaogelea, ukiota ndoto unakimbishwa, ukiota ndoto unakula chakula, ukiota ndoto unahesabu pesa lakini hauoni zile pesa. Hii Jumapili nitarejesha nyota tano. Nyota ya kwanza inaitwa nyota ya kibali, nyota ya pili inaitwa nyota ya ndoa, nyota ya tatu inaitwa nyota ya pesa, nyota ya nne inaitwa nyota ya afya, nyota ya tano inaitwa nyota ya nafasi. Zote tano zitarejeshwa Jumapili hii ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Wai mapema unione, wai mapema, wai mapema mpendwa mtazamaji, wai mapema. Daktari, ratiba ya kuona dokta, mimi Dr. Peter Nyaga silipishi maombi, naona watu free. Saa 12 asubuhi naona mtu wa kwanza mpaka saa 3. Pia Jumatano hivyo hivyo na Ijumaa hivyo hivyo, saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Jumapili wai unione kabla ya ibada. Ibada ni saa 3 mpaka saa 7. Ni kuombe kabisa. Una mgonjwa nyumbani, mlete. Una mtu anaona maruerue, una mtu ametubiwa majini, njoo unione siku ya Jumapili. Hebu tuangalie sasa. Andika neno nakataa majini, nakataa uchawi, nakataa majini, nakataa uchawi kwa damu ya Yesu, kwa namba 0765111011. Namba 0765111011 ni namba ambayo unaiona hapa katika screen. Moja kwa moja tuingie ibadani. Uone watu walikuja na mapepo yasiyojulikana, nikayatimua yote, mashetani, majini, maruani yote. Operation Fagia majini na mapepo inafanyika RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Jumapili iliyopita watu zaidi ya 300 walikuwa na mapepo na yote nikayatoa. Ni wapi? RGC Miracle Center. Hapo ndio mahali peke yake. Ukija na pepo unarudi bila pepo. Ukija na ugonjwa unarudi bila ugonjwa. Ukija na shinda unarudi nyumbani bila shinda. Tukutane RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe Jumapili hii. Lakini kabla sijatabiri, nataka kuja kutabiri, jiandikishe kupokea unabii kwa kuandika nyota yangu ing'ae kwa namba 0765111011. Andika neno nyota yangu ya pesa ing'ae. Tuingie ibadani alafu narudi baadaye. Amen.
Unanichukia mimi? Una hasira? Kwa nini una hasira?
Niangalie, tuangalie hivi. Tuone nani ataugua. Nani mkubwa? Mko wangapi? Kwanza niambie.
Tuko wengi.
Wangapi?
Wengi sana.
Mnakaa wapi? Eh? Mnakaa kwa mwili wake.
Kwetu.
Mumetuma na nani? Eh?
Tusimtaje.
Eh?
Kasema tusimtaje.
Mtaje tu. Eh?
Hapana.
Kwa hiyo mmemuoa.
Ndio.
Mumelipa mahari.
Hapana, mimba yetu.
Mimba ametoa wapi?
Ana mimba yetu.
Eh?
Ana mimba yetu.
Ana mimba. Mimba iliingia lini?
Ndio.
Eh?
Muda.
Muda gani?
Ina miezi 4.
Miezi 4. Sasa leo naitoa. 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 Hiyo mimba ya kishawi naitoa nje. Lala na ufe na mimba itoke. Mama wapi? Kabisa tena. Toka. Toka. Achia. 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 Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Tokeni hapa. Come out. Come out. Toka. Toka. Simama. Come out. Ewe jini. Come out. Come out. Come out. Toka. I set your life free. I set your life free. Lala. Lala usingizi.
Mke mwenzake tulibaki wachache.
Eh?
Tulibaki wanako mke mwenzake. Mume wake kamletea watoto wake.
Ni ameleta nani?
Ndio tukasema labda tutamwacha.
Angalia huko watu wakuone.
Sasa hajamwacha.
Fire! Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Lakini aruhusu watoto watusalimie basi. Tunaenda. Lakini aruhusu watoto waje watusalimie watoto karibia na miaka 3. Tangia alipomletea mume wake akachukua. Hajachukua nusu. Sasa tukajua labda kupigwa. Tunaenda.
Fanya vituko uende. Fanya vituko vyako.
Naenda.
Yo, sema fire. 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 Jesus mighty name. Mtoto nenda. Sema kuanzia leo nakataa uso wa mnyama. Naitoa, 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 naitoa. Sema toka. Naitoa, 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 naitoa. Roho ya nyoka. Naitoa, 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 naitoa. Peleka juu, peleka juu, peleka juu, peleka juu. Naitoa, naitoa.
Tumboni. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Sema, sema fire, sema fire. Inua mikono, sema fire. Mara ya kwanza fire. Mara ya pili fire. Mara ya tatu fire. Mara ya nne fire. Mara ya tano fire. Mara ya sita fire. Mara ya saba fire. Kwa jina la Yesu, ewe chini, ewe chini, ewe chini, toka, toka, toka. Ewe ugonjwa, kuna mtu ana ugonjwa wa ukimwi na sio ukimwi, ni kubandikishiwa. Huyo ni jini wa ukimwi. Ewe jini wa ukimwi, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Jini wa ukimwi, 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 na kukamata popote ulipo, na kukamata. Nasema jini wa ukimwi waokote, walete mbele, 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 walete mbele. Kuna mtu ana roho ya umbwa, ewe roho ya umbwa, uliota na umbwa, sasa umbwa iko ndani yako. Ewe roho ya umbwa, ewe roho ya kuku, ninakukemea. Ewe roho ya mwewe, ninakukemea. Toka nje, toka nje. Roho ya paka, roho ya paka, roho ya paka, roho ya panya, kifo. Kataa nyoka, kataa nyoka, kataa nyoka. Sema kwa jina la Yesu, nakataa nyoka, nakataa nyoka. Omba hivyo, omba hivyo. Sema nakataa nyoka, nakataa nyoka. Kila nyoka aliyewekwa kwa miguu yako, kila nyoka aliyefunga miguu yako, mkatae, mkatae. Sio watu wanaomba. Rababababababa, rababababababa, rabababababa, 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 rabababababa. Ewe roho ya nyoka, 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 toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka kwa watoto, toka kwa watu wetu, toka kwa watoto. Rika sakata, rika shaka, reshakatakasa, reshakatakasakata, reshakatakasakata, reshakatakasakata. Inua mikono tena kwa jina la Yesu. Ewe roho ya nyoka, ewe roho ya nyoka, toka, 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 toka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maagano uliyofunga na yafunga, na yafunga, na yafunga, na yafunga, kila maagano na yafunga. Toka, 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 toka. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Amen. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo duniani kote, ambaye unamwangalia sio mwingine ni mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga, nabii wa kimataifa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kanisa la RGC Miracle Center Dar es Salaam. Ni mahali ambapo Yesu Kristo anaponya papo kwa papo, miujiza ya papo kwa papo. Na nikukaribishe katika ibada zetu kila siku ya Jumapili. Hii Jumapili tumejiandaa vizuri. Pia wale watu huwa wanawahi mapema wanapewa chai na vitafunio bure kabisa kwa watu wote. Yaani ukiwahi RGC saa 12, chai, vitafunio unapewa bure. Na pia wale watu wanawahi wanapata nafasi ya kuniona saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Ibada ni za tatu. Hiyo saa 12 mpaka saa 3 ni ibada za maombi na maombezi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo nikuzii na nikuombe Jumapili hii usikose RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Lakini pia tuna ibada ya kila Jumatano na kila Ijumaa, na ibada zote ni za 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Kwa hivyo hakikisha umewahi kuniona na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninapoongea kuna mtu una matatizo ya mgongo kwa muda mrefu, kuna maji nimeyaombea na hayo maji nitapatia kila mtu chupa moja ya maji Jumapili ya wiki hii. Kila mtu atakayefika RGC Miracle Center nitakabidhi chupa moja ya maji. Hakuna kununua. Mimi siuzi vitu vya upako, nitakupa free, yani offer, yani bure kabisa. Kama una mgonjwa wa ukimwi, njoo kunywa hii maji. Una mgonjwa wa vidonda vya tumbo, wewe ni tasa, Mtoto wako asikii, njoo uchukue maji. Mume wako ni mlevi, mlevi kabisa, njoo uchukue maji. Haya maji nimeyaombea siku 7 na kila mtu atapewa chupa moja. Baada ya kunywa maji hayo, hakika madonda ya tumbo, hakika kupotea ufahamu, hakika kila ugonjwa utatoweka, mashetani yatatoka, mapepo yatakuachia katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka nikuombee. Shika kioo cha TV yako nikutabirie. Nataka nirejeshe nyota zilizoibiwa na niandikie neno nyota yangu ing'ae, nyota yangu ing'ae kwa namba 0765111011 ambayo ni namba unaiona katika screen. Lakini pia unaweza kutoa sadaka yako pia kupitia namba hiyo. Unasema nabii, hizo vipindi vyako vimenibariki. Unaweza kutuma sadaka yako ya pesa yoyote na utabarikiwa. Lakini hakikisha hii Jumapili umefika RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, na hakika what God can do no man can do. Nataka nikuombee. Shika kioo cha television yako. Una ugonjwa, una mgonjwa, yamkini uko hospitali, yamkini unapitia magonjwa sugu. Baba, katika jina la Yesu, ninalaani magonjwa ya tumbo, na laani ukimwi, na laani utasa, na laani nguvu za giza. Wale wote mna kazi, nafungua milango ya kazi. Wale mliandikiwa kufa na ajali, natamka hamtakufa. Wale wote mliotupiwa majini, mapepo, mizimu, na ishambaratisha kwa moto wa Mungu aliye hai. Pokea ukombozi, pokea uponyaji, pokea breakthrough, pokea upenyo, upenyo wa kifedha. Rebo shakata. Kuna mtu ananiangalia, umeomba kazi sehemu tatu, ukikosa kazi. Sasa wiki ijayo unapata ile kazi katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anadaiwa, unadaiwa milioni 30. Ramoko sakata. Naona 30 million, milioni 30. Na Bwana ananiambia atakuinulia watu wawili watakulipia ile deni katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ulinunua kiwanja, umejaribu kutafuta hela ya kujenga, imeshindikana. Mungu ananiambia ukija nikuombee Jumapili hii, Mungu atakuinulia mtu wa kukujengea nyumba. Kuna mtu unauza kiwanja, unauza nyumba, unauza bidhaa zako, unauza mawe, madini. Wewe ni mtu ambaye unauza madini, lakini kila unatafuta mteja afikii bei. Njoo unione Jumapili hii. Kuna mtu unauza gari, njoo unione Jumapili hii, nitakuombea na gari litatoka na utauza katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu una vita vikali vya ndugu wamekuinukia kwa ajili ya wokovu, unione Jumapili hii. Kuna mtu unapitia mazingira magumu, unapitia mazingira magumu, hauna mtu wa kumwambia, njoo unione Jumapili hii. Mpendwa mtazamaji, wakati Mungu anamtuma nabii, anamtuma kwa ajili ya faida yako. Na ukielewa huyu nabii ametumwa kwa ajili ya faida yako, hakikisha umefika ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Na hivyo unaponiangalia wewe una matatizo ya tumbo, matatizo ya masikio, matatizo ya macho, matatizo ya kupoteza hela, ndoto mbaya za mizimu na kuingiliwa katika ndoto, na vunja hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu 700 wametubiwa pepo la mauti. Unasikia kufa, unasikia kufa, unasikia unaweza kuongwa na gari. Niandikie neno nakataa roho ya mauti. Nikifuta hii message, navuta roho ya mauti. Andika neno nafuta roho ya mauti, nakataa roho ya mauti. Namba 0765111011. Naitwa Nabii Dr. Peter Nyaga. Andika neno nakataa roho ya mauti. Lakini pia kama uko Dar es Salaam, niandikie mimi niko Dar es Salaam, kwa kuwa malaika wangu nitamtuma mahali ulipo. Kama uko Mbeya, uko Iringa, uko Mwanza, uko Morogoro, uko Arusha, uko Moshi, Kilimanjaro kule, uko Bagamoyo, Kibaha, Zanzibar, popote unaangalia television Afrika Mashariki na Kati, Ulaya kwa njia ya mtandao, Marekani kule, Uingereza, Norway, kote andika neno nakataa uchawi. Najua kuna Watanzania wanaishi nchi za nje na umeona kipindi hiki, andika neno nakataa uchawi kwa damu ya Yesu kwa namba 0765111011. Ni namba 0765111011. Hii ndio namba ya Nabii Dr. Peter Nyaga, na hii namba nataka utumie watu mbalimbali, waambie wanitumie ujumbe huo na nitawaombea. Nitafurahia sana nikikuona Jumapili, na Jumapili watu wote mtakuja, nitakupatia zawadi ya kitabu. Nitauliza wangapi waliniona kwa TV. Uendapo utasema ni mimi, Nitakupatia zawadi ya kitabu. Nimeandika vitabu 20. Kuna hiki hapa kinaitwa Maombi ya Neema, kuna hiki kinaitwa Kukulia Wokovu, kuna hiki kinaitwa Kujazwa na Roho Mtakatifu, kuna hiki hapa kinaitwa Kumiliki na Kutawala, kuna hiki hapa kinaitwa Nguvu ya Pesa, kuna hiki kinaitwa Uongozi na vingine vingi. Vyote vitabu niliandika viko 20 na kuna vingine viwili vinatoka vitakuwa 22. Nikuombe Jumapili hii uje uchukue zawadi yako ya kitabu. Watu wote walioniangalia kwa njia ya TV, nimekuandalia kitabu cha Biblia na nitakupatia Jumapili hii, na hakika Mungu atakubariki. Pia nimekuandalia maji chupa moja ambayo ni maji nimeyaombea. Mungu ameniambia wagonjwa wote walio na magonjwa ya sukari, ukimwi na magonjwa yote sugu waje wachukue chupa moja maji free, na hakuna kuuziwa, na ukinywa maji yale utapona. Hayo maji inapatikana RGC bila malipo. Nimenunua dukani, nimeyaombea, ukinywa unapona. Yesu Kristo anaitwa maji ya uzima, na pia Yesu ndiye mponyaji. Nikuombe usambaze ujumbe huu kwa ndugu zako na marafiki zako. Wale mnaniangalia kwa DVD pia nyumbani, wale mnaniangalia kwa gari, wale mnaniangalia kwa TV, wale mnaniangalia kwa Facebook, sambaza ujumbe huu, na nitakuwa hapa hapa kwa hii TV siku kama ya leo, kila wiki siku kama ya leo nitakuwa hapa hapa kwa TV yako, nitakuwa hapa hapa kwa nyumba yako. Naombea nyumba yako na naombea maisha yako. Tuendelee kuangalia matukio na tukutane ndani ya kanisa la RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Mungu akubariki na Mungu akuinue, Mungu akuhifadhi na Mungu akukomboe. What God can do, no man can do. Tukutane Jumapili hii saa 3 asubuhi, lakini wahi mapema saa 12 unione. Wageni kutoka nje tunawapokea na mtabarikiwa kabisa. Piga simu sasa. Namba 0765111011. Nitapokea simu masaa 3 kutoka sasa hivi na kuendelea mpaka masaa 3, napokea simu yako na nitakujibu. Lakini kabla hujapiga, andika neno nyota yangu ing'ae, nyota yangu ing'ae. Namba 0765111011. God bless you. What God can do, no man can do. Thank you. Ulikuwa pamoja nami mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, Tanzania. God bless you. Thank you.
Kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe chini ya mtume wa urejesho Peter Nyaga linakuletea ibada za kinabii na maombezi.
Jumapili hii kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Kama una pepo, magonjwa, minyororo ya kifo, kelele.
Katika jina la Yesu.
Nimesema
Katika jina.
Hakika hii itakuwa ni operesheni maalum ya kufagia ukimwi, fagia kansa, fagia TB, fagia maruani na nguvu zote za giza.
Jumapili hii watu wote mnakaribishwa RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe.
Kwa wale wanaotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo Barakuda, kisha chukua mabasi yanayoelekea Tabata Chang'ombe, hapo hapo kituoni. Nyote mnakaribishwa.